Taarifa hiyo, zaidi ya wanafunzi 1,000 wa vyuo vikuu kutoka jamii za Gema na Kamba waliadhimisha siku ya utamaduni ya mwaka 2025 wakithibitisha kujitolea kwao kwa urithi, amani na uongozi. Baraza la Wazee wa Kikuyu likiongozwa na mwenyekiti Wachira wa Kiago lilitaka serikali kuunga mkono programu za ushauri wa kitamaduni. Wazee waliwapongeza wanafunzi hao kwa kuendeleza maadili ya kitamaduni, amani na uongozi unaowajibika.
It has been a successful event, and it was all based and it was surrounding culture, where we get to experience and celebrate our culture as the university students and all the youth across Kenya.
Tumekuwa tukiwafunza hata vile akina mama walikuwa ndio walikuwa wakishunga kila kitu ambacho wazee walikuwa wakileta nyumbani. Akina mama ilikuwa ndio kazi yao kuchunga na hata kuwalea watoto.
Call magongona. Everything in our culture is actualized through a ceremony, and that's what we call an igongona. So today what we are doing is taking them through fundamental values, like the Ngamini has said, the fundamental values of our culture.
Vile walikuwa wamesema hana kabila, they are tribalist. Hiyo sio kitu ya maana. Hebu tuwaelezee wote, kila mtu ako pahali ametoka, kuna na mila na desturi za huko, lakini baadaye wakisomeshwa kwao wanakuja wanakuwa Wakenya, sababu huwezi kuwa unafuata mila za watu wengine, lazima kwanza ufuate zenu, sio itakuonyesha njia.